تهجدا أبكي ذنوبي خاضعا أتندم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa kipindi cha Ijue Funga Ramadhani. Hivi ndivyo tunavyoingia katika kipindi chetu katika mwendelezo wa hadithi ya saba katika mlango wa babu somi fi safari, mlango wa funga katika safari. Tunaingia na maneno mazuri kabisa ya Mishar bin Rashid Al-Afasi kutoka nchini Kuwaiti. Hapa anasema kabartu fi thuluthi al-akhiri tahajjudan, nimekithirisha mimi katika theluthi ya mwisho kuamka kusali usiku. Anasema nimekithirisha, nimekuwa nikifanya sana kufanya wingi sana wa kuamka theluthi ya mwisho ya usiku kusali. Abki dhunubi, nalilia mimi madhambi yangu niliyoyafanya. Khadian, hali ya kunyenyekea kwa Allah. Atanadamu, na hali ya kuwa mimi ni mwenye kujutia yale madhambi niliyofanya. Je, mimi na wewe tushawahi kuamka usiku tukasali tukawa tunalia na kujuta kwa madhambi tuliyofanya? Basi hivyo ndivyo ambavyo alivyokuwa anasema hapo Mishar bin Rashid Al-Afasi kutoka huku nchini Kuwait. Na mpenzi msikilizaji, tuendelee katika hadithi yetu ya saba katika mlango wa funga katika safari. Alhadithu sabiu, hadithi ya saba, an Aisha radhiallahu anha, kutoka kwa Aisha radhiallahu anha, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, man mata wa alayhi siyam sama anhu waliyuhu, yule yeyote atakayekufa hali ya kuwa ana deni la funga, yeyote atakayekufa hali ya kuwa ana deni la funga, basi atamfungia funga hiyo walii wake. Wa akhrajahu Abu Daud, na hadithi ameitoa Abu Daud. Waqal, na akasema Abu Daud, hadha fi nadhiri, hadha fi nadhiri, hii funga ni katika funga nadhiri. Wa huwa, kufunga ni katika funga nadhiri. Wa huwa qawlu Ahmad bin Hanbal, nayo hiyo ni kauli ya Ahmad bin Hanbal. Mpenzi msikilizaji, hiyo ndio hadithi yetu ya saba ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yote mwenye kufa hali ya kuwa ana deni la funga, basi yapasa wali wake amfungie. Usikose katika sehemu inayofuata katika ufafanuzi wa hadithi yetu hii. Ni kuache ukiendelea kupata maneno mazuri ya Mishar bin Rashid Al-Afasi kutoka nchini Kuwait. Wallahu a'lam.
والدمع يذرف في السجود بحسرة، أدعوك يا من تستجيب وتكرم. أدعوك يا من تستجيب وتكرم. جهرا دعوتك يا كريم وخفية.